Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, wana wa Al-Hikma, majirani zetu, mashekhe, wazee mbalimbali kutoka katika msikiti wa Makuti na msikiti wa Nurul Yaqin na msikiti wa Ihsan Veterinary, kwa niaba ya rais wa taasisi yetu Sheikh Sayyid Sharif Abdul Qadir Al-Ahdal na kwa niaba ya taasisi kwa ujumla, niseme ya kuwa karibuni sana siku hii ya leo, siku ambayo ni adhimu, siku ambayo ni muhimu kwetu, ikiwa ni tarehe 22 mwezi huu wa kwanza mwaka huu 2022, siku ya Jumamosi, ndani ya makao makuu ya Al-Hikma Foundation. Nimesimama mbele yenu mosi kuwakaribisha, karibuni sana. Lakini pili, nitoe ufafanuzi wa kukutana kwetu katika siku hii ya leo. Tumekutana siku hii ya leo kwa ajili ya dua maalum, kwa ajili ya kisomo maalum. Dua hii maalum ni kwa ajili ya taifa letu hili, taifa la Tanzania. Na taasisi ya Al-Hikma Foundation si mara yetu ya kwanza kufanya dua maalum na visomo vikubwa kabisa kwa ajili ya nchi yetu, taifa letu, serikali yetu na Watanzania kwa ujumla. Si mara ya kwanza. Wakati wa corona, sote ni mashahidi, tuliwahi kufanya visomo na dua mbalimbali mfululizo kwa ajili ya kumuomba Mola wetu, mlezi wetu, muumba wetu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ni kweli dua zilizokuwa zikiombwa na Watanzania mbalimbali, tukiwemo na sisi Al-Hikma Foundation, Mwenyezi Mungu ameweza kutuepusha na janga la corona. Athari yake haikuwa kubwa katika nchi yetu kama ilivyokuwa kubwa katika nchi zingine. Lakini pia mwaka jana kulikuwa na tishio la kimbunga kikali sana cha Jobo, na wataalam hawa wa kisasa walituambia siku ya Jumapili, tarehe ile iliyopita, tarehe ya mashindano yetu, tarehe 25 mwezi wa 4 mwaka 2020, siku ya Jumapili, wakasema Tanzania itapigwa vibaya sana na kimbunga kikali kinachoitwa Jobo. Mpaka kule visiwani usafiri wa meli pakaweza kuzuiliwa na wananchi wakashauriwa wasitoke tarehe 25 mwezi wa 4 siku ya Jumapili mwaka jana 2021. Tukamuelekea Mola wetu mlezi ambaye ndiye bingwa wa mabingwa aliyenyanyua mbingu saba pasi na nguzo. Jobo halikuweza kufika Tanzania. Jioni yake tukasikia wataalamu wa hali ya hewa wanatuambia imeangukia Msumbiji. Lakini pia taasisi ya Al-Hikma Foundation mnamo tarehe 23 mwezi wa 10 mwaka 2020, siku chache kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2020, pia tulifanya kisomo kikubwa, dua maalum kumuomba Mola wetu aipitishe uchaguzi salama salmin, na alhamdulillah uchaguzi uliweza kupita salama salmin.
Kwa nini tulimwomba aupitishe uchaguzi salama salmin? Kwa sababu nchi nyingi zilizochafuka leo duniani ni kwa sababu, moja ya sababu ni hizi chaguzi. Chaguzi hizi wakati mwingine zinasababisha uvunjifu wa amani, mtikisiko wa amani na mpasuko wa taifa husika. Na ndio maana tukajitokeza hadharani kuomba dua, na Mola wetu hakuwahi kutuangusha hata kidogo, amekuwa ni mwenye kutusikia, na leo nina hakika kwa asilimia milioni 1 atatusikia na dua hii itakuwa na matokeo mazuri. Tuseme amin. Lakini hili kama halitoshi, taasisi Al-Hikma Foundation kila Ijumaa chini ya Sharif Sheikh Abdul Qadir Al-Ahdal, taasisi tunaliombea taifa kila Ijumaa. Kwa hiyo tuna dua za siri na tuna dua za dhahiri. Kwa nini leo tumeamua kufanya dhahiri? Ili Watanzania wengine wahamasike, tujitokeze kwa wingi, tusisahau ibada hii kubwa kabisa ya kuliombea taifa. Inawezekana kabisa kabisa. Kuna baadhi ya Waislamu au baadhi ya Watanzania wakiona kitu kama hichi, dua maalum kwa ajili ya taifa, kama unavyoona bango linavyojieleza, kwa wale ambao hawajasoma dini, Qur'ani tukufu, hichi kitabu hawakijui, inawezekana akakaa pembeni wakanong'ona, unajipendekeza, mnajua zile kauli zile. Sisi kama mashekhe hatujipendekezi kwa mtu yoyote na hatutarajiwi kupewa cheo na mtu yoyote. Huu ushekhe hauna kustaafu. Mnasemaje? Uheshimiwa kuna kustaafu? Hakuna kustaafu. Hakuna uheshimiwa ambao una mwisho. Utasikia tu aliyekuwa waziri, aliyekuwa rais, aliyekuwa mbunge, aliyekuwa diwani, aliyekuwa mwenyekiti. Kuna aliyekuwa shekhe? Hebu nakuulizeni, kuna aliyekuwa shekhe? Sasa nataka ni wajibu wale wachache wasiojitambua, kitabu hichi kimewapiga chenga. Kitabu hichi kimewapiga chenga. Wakafungue sura ya pili Al-Baqara aya nambari 126. Wakamwangalie baba wa imani, baba wa manabii na mitume, Nabii Ibrahim alayhi salam, alikuwa akiliombea taifa lake. Na kupeni sehemu ya aya. Musikilize aya nambari 26 sura ya pili Suratul Baqara. Baba wa imani, nabii wa Mungu, alikuwa anajikomba kwa mtu? Anajua kwamba moja ya ibada zilizokubwa ni mtu kuliombea taifa lake. Na kwa kuwa tumekwisha ingia ndani ya mwaka mpya 2022 na ndo kwanza tuko Januari, basi tumeamua kujitokeza hadharani kuliombea taifa letu. Mwaka huu upate kuwa mwaka wa kheri na baraka, taifa liende kusonga mbele, liweze kufanikiwa kwa asilimia zote. Mwenyezi Mungu alibariki taifa hili, alilinde taifa hili, alihifadhi taifa hili, alichunge taifa hili, na awalinde viongozi wetu, amlinde rais wetu Samia Suluhu Hassan na wasaidizi wake na kila Mtanzania, hasa kila ambaye ana nia njema na taifa letu. Tuseme amin. Nabii Ibrahim anasema aya nambari 126 sura ya pili, anasema Rabbi ja'al hadha baladan amina, Rabbi ja'al hadha baladan amina. Mola wangu mlezi. Anayeomba nani? Al-Hikma Foundation. Nani anaomba hapa? Nabii wa Mungu, baba wa imani. Rabbi ja'al, Mola wangu mlezi, ujalie mji wangu huu aminan, uwe ni mji wa amani. Kwa hiyo kuombea taifa lako ni sunna, ni mafundisho ya Qur'ani, ni mafundisho ya Nabii Ibrahim na ni mafundisho ya Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Katika aya hii Nabii Ibrahim ameliombea taifa lake mambo makuu mawili. Jambo la kwanza anasema, rabbi ij'al hadha baladan amina, E Mola wangu mlezi, ujalie mji wangu huu, ijalie nchi yangu hii, taifa langu hili liwe la amani. Kitu cha kwanza aliloliombea taifa lake ni nini? Amani. Kisha jambo la pili, warzuq ahlahu min athamarati man amana minhum billahi wal yawmil akhir. Kisha akasema na ujalie, waruzuku watu wake, watu wa taifa langu, wajalie riziki mbalimbali kutokana na matunda mbalimbali, mimea mbalimbali na riziki mbalimbali. Nabii Ibrahim ameliombea taifa lake amani na riziki, amani na lakini kati ya amani na riziki kipi alichokitanguliza? Amekitanguliza amani. Akasema wajalie amani kisha wape riziki tele. Hii maana yake riziki pasipo na amani haina raha, haina faida. Na taifa hili la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni taifa linalojulikana tangia liasisiwe mwaka huu kama sikosei, au mwaka jana, nchi imesherekea miaka 60 ya uhuru. Na tangia tupate uhuru bila ya kumwaga damu mpaka leo taifa limetulia. Tuna sababu zote za kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumwomba Mwenyezi Mungu aidumishe taifa letu kwa amani, utulivu, mshikamano baina yetu, upendo na kuheshimiana baina yetu kama Watanzania. Kwa hiyo hapa nimetoa aya, mwenye aya yake aje na aya inayosema mashehe mnajipendekeza, mashehe mnatafuta bahasha, aje na aya inayosema ni haramu kuliombea taifa lako. Lakini kama hili halitoshi, nikupe maneno mawili ya wanawachuoni kisha nieleze kisomo cha leo kitasomwa nini. Mwanawachuoni Al-Fudailu ibn Iyad alikuwa akipenda kusema, moja ya maimamu wakubwa wa Kiislamu, lau anna li da'watan mustajaba ma ja'altuha illa fi sultan. Anasema laiti kama Mola angenijalia nikawa nina dua maalum yenye kukubaliwa, dua mustajab, dua yangu hii ningeliombea taifa langu na kumwombea kiongozi mkuu anayeongoza taifa letu. Alipoulizwa kwa nini wewe uliombee taifa na uwaombee viongozi, akasema ikiwa Mungu leo atanipa chance, omba jambo moja na nitakupa hapo hapo. Anasema sitoomba jambo kuhusu nafsi yangu, nitaomba jambo kuhusu taifa langu na kuhusu kiongozi mkuu wa taifa, mwana wa chuoni wa Kiislamu. Alipoulizwa sababu akasema nikijiombea mimi nanufaika mimi mtu mmoja tu, lakini nikimwombea kiongozi mkuu wa taifa na nikawaombea viongozi wa taifa, nikaliombea taifa zima, maana yake matunda ya dua yangu yataenea kwa watu wote na sio peke yangu. Kwa hiyo Waislamu na Watanzania tunatoa wito kama taasisi Al-Hikma Foundation chini ya usimamizi wa shekhe wetu, kiongozi wetu, mlezi wetu Sheikh Sharif Abdul Qadir, tuwe na desturi wakati tunaomba maombi mbalimbali kwa ajili yetu, nafsi zetu, familia zetu, taifa letu tusilisahau, kwani sisi sote tunaishi ndani ya jahazi moja, tuko ndani ya bahari yenye mawimbi mazito. Jahazi linaitwa MV Tanzania, likienda salama salmin katika msukosuko wa bahari nzito, sote tunapona. Lakini ikiwa tutajisahau, hatuliombei taifa letu, basi pana uwezekano mitihani na mabalaa mbalimbali ya Mola wetu kutushukia. Kwa hiyo ndugu zangu, dua yetu ya leo inahusu taifa letu kama mnavyoona, bila ya kumsahau rais wetu.
Rais Samia Suluhu Hassan. Katika kisomo cha leo kizito, dua maalum, tutasoma kitabu leo. Hichi kitabu kina sura 114, kina juzuu 30, kina aya 6626 au 36. Tutakisoma mara tatu. Leo tunapiga misahafu mingapi? Mitatu. Na hichi kitabu kina baraka kubwa sana, ni maneno ya Mwenyezi Mungu haya. Mwenyewe anasema angeteremsha maneno haya juu ya jabali, basi jabali lingeporomoka kwa uzito wa kitabu hichi. Tutasoma mara tatu msahafu mzima kwa ajili ya kuliombea taifa letu, lakini nahodha mkuu wa taifa Rais Samia Suluhu Hassan, Mwenyezi Mungu amweke, Mwenyezi Mungu amsaidie, Mwenyezi Mungu ambariki, Mwenyezi Mungu amwezeshe juu ya nia yake njema katika taifa hili, yeye na wasaidizi wake wote na Watanzania wote kwa ujumla. Dua hii inatuhusu. Kabla ya kisomo kwanza, kila mtu atie nia, asema ya Rabbi, kitabu chako leo kinasomwa mara tatu, misahafu mitatu. Qur'ani manake inasomwa mara tatu, na tuna wasomaji bora mabingwa wana uwezo wa kumaliza ndani ya dakika 45 kisomo cha leo au chini ya hapo, kwa sababu wote wamehifadhi hichi kitabu. Tia nia, Mwenyezi Mungu akubariki, akuondolee mazito, kama maradhi akuponye, ikumbuke familia yako, taasisi yako hii usisahau, majirani zetu msitusahau kutuwekea nia zenu njema kwa ajili ya taasisi yetu. Mashindano ya Qur'ani yanayokuja mwaka huu tarehe 27 Aprili, lakini taifa lako usisahau kuliombea dua, rais wako usisahau kumwombea dua, na kila mwenye nia njema na taifa hili, dua hii leo hii inamhusu. Na yoyote ambaye hamu yake, ghamu yake, tageti zake kutaka kutoboa jahazi la MV Tanzania liweze kuangamia ndani ya bahari kubwa, basi tunamkabidhi kwa Mwenyezi Mungu kwa utukufu wa kitabu chake. Kwanza Mwenyezi Mungu amuongoze, amuondolee shetani huyu mbaya, na ikiwa Mwenyezi Mungu amekusha jua ya kuwa hataongoka, basi Mwenyezi Mungu amzime kwa maslahi ya Watanzania karibia milioni 55 hadi 60. Tuseme amin. Kwa hiyo vijana walioshika misahafu watasoma misahafu mitatu. Sisi tuliosalia, maelekezo ni kama ifuatavyo. Sisi tuliobaki, kila mmoja wetu asome dua hii, aseme Rabbi, Rabbi ja'al hadha albalada amina. Hebu semeni Rabbi ja'al hadha albalada amina. Hebu irudieni nijue kwamba mshaikremu hii. Ndiyo. Rabbi ja'al hadha albalada amina. Dua ya nabii nani? Manake Mola wetu mlezi, ujalie taifa letu liwe taifa la amani. Kila mmoja wetu aichape hii mara 50, 100, 200, 1000, kadri ya uwezo wako. Hakuna kuongea hapa leo, story hamna. Hapa ni kumwelekea Mola mlezi aendelee kutumiminia neema, baraka, amani, utulivu, mshikamano, maelewano baina yetu kama Watanzania. Baada ya hapo tutasoma dua inayosema hasbunallahu wa ni'mal wakil. Hebu someni hii dua. Ni dua kwa ajili ya ushindi. Tunaiomba maksudi taifa daima na abadani iweze kushinda na kusonga mbele. Kisha tutasoma alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabil fil mara kadhaa. Hii aya, hii sura, sura ya maangamizi. Ukiwa una nia mbaya utaondoka na maji shewe na taifa hili, si ndio bwana mzee Jafari eh? Sasa ukisema mzee Jafari nakusudia wewe, nitakuuliza kwani una nia mbaya na taifa shehe wangu? Kuna msemo wetu sisi Temeke tunasemaga pilipili usioila inakuashia nini? Unaijua hii msemo eh? Kwa hiyo sisi dua hatumuombei dua mbaya mtu maalum. Hii sura tunasoma na mtu yote akiwa na nia mbaya, Mwenyezi Mungu muongoze, Aache tabia zake mbaya na nia mbaya. Kama hataki kuongoka, mpe kazi ya kufanya. Kisha mtasoma Alam Nashrah na mtasoma Liilafi. Sura ziko ngapi? Alam Tara, Alam Nashrah na Liilafi Quraish. Liilafi pia ni sura inayoleta amani. Na hasbunallahu wa ni'mal wakil na rabbi ij'al hadha albalada amina. Kwa hivyo baada ya kusema hayo, sasa nipeleke maiki kwa shekhe wetu atufungulie rasmi dua yetu kwa kusoma yeye, na kila aliyepewa jukumu la kusoma sasa tusome. Sisi tuliosalia anzeni rabbi ij'al hadha albalada amina. Soma kadri ya uwezo wako, mara 100, 200. Ukishaona pametosha, njoo sasa hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ukiona pametosha, njoo sasa alam tara. Ukiona pametosha, njoo sasa alam nashrah. Ukiona pametosha, njoo sasa liilafi. Ukiona kisomo kikubwa bado kinaendelea, usikae kimya, endelea tena kusoma chochote utakachojaliwa. Mwisho tunatia nia. Wewe tia nia hapo ulipo. Wazee wetu wengine wagonjwa, magoti na wauma na nini, omba mwenyewe, tia Mungu akuponye, familia yako, jamaa zako, majirani zako, taifa letu, viongozi wetu, mashehe zetu, Watanzania wenzetu, taasisi yetu ya Al-Hikma. Hii dua kila mmoja atie nia. Kwa hiyo tunaomba tutoe sekunde 30, kila mmoja atie nia. Kila mmoja sasa hapa aombe moyoni ya kwake yote kabla ya kuanza kusoma dua, na bila kusahau taifa letu. Ndugu MC, wakati unawaacha kila mmoja anatia nia, wakimaliza maiki isogeze kwa Sharif ili aweze kuanza kisomo rasmi.